Naam, watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Karibuni sana wapendwa mahali hapa kwa ajili ya kuendelea na kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Naitwa Mwalimu Petro, nawakaribisha sana wapendwa tuweze kufungua kwa sala ili tuanze rasmi usomaji wa neno la Mungu. Kwa jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya muda ambao unatupa nafasi ya kuweza kulisoma neno lako la uzima. Tunaamini Bwana uko mahali hapa, tunaamini Bwana upendo wako umetufunika katika enzi na kibali chako. Tunaomba Mungu katika hekima na nguvu zako upate kutusamehe maeneo yote ambayo tumekosea, ili Bwana tupate rehema na msaada mbele zako. Tunaalika uwepo wako Roho Mtakatifu. Tunaomba Roho wa Mungu ukatusimamie hata tunapoendelea kulisoma neno lako la uzima, tupate kulisoma na kulielewa sawasawa na makusudio yako. Roho wa Mungu tunaomba uangaze katika fahamu zetu, ili neno lako ili lipate kuachilia msaada ndani yetu katika sifa na utukufu wa Mungu, na watu wote tuseme amen. Watu wa Mungu aliye hai, karibuni sana sana sana, ambapo siku ya leo tunaendelea kusoma kitabu cha Hesabu, na leo tutasoma ile sura ya 15 na ile sura ya 16, ambapo katika sura ya 15 ya kitabu cha Hesabu tutapata nafasi ya kusoma juu ya sheria mbalimbali. Tutaangalia juu ya sheria ya matoleo ya unga na divai. Tutaangalia juu ya sheria ya matoleo ya mkate. Pia tutaangalia juu ya sheria ya ibada ya upatanisho wa makosa yanayofanywa pasipo kukusudia. Pia tutapata nafasi ya kuangalia sheria ya uvunjaji wa amri ya Sabato, na pia tutapata nafasi ya kuangalia sheria ya vishada katika nguo. Pia wapendwa, tutaendelea mbele zaidi kwa kusoma sura ya 16 ya kitabu cha Hesabu, ambapo katika sura ya 16 tutaona jinsi ambavyo watu wanapinga madaraka ya Musa na Haruni. Tutaangalia juu ya uasi wa Wakora au wana wa Kora. Tutaangalia pia juu ya uasi wa Dathani na Abiramu. Tutaangalia Kora au Haruni, Mungu ataka shauri kwamba nani ni wake nani si wake. Pia tutaangalia juu ya adhabu ya Dathani na Abiramu. Haya na mengine mengi mazuri, tuungane sasa na ndugu zetu wa Word Project tuweze kuanza usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Mlango wa 15. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuambia, mtakapoingia nchi yenu ya kukaa niwapayo, nanyi mwataka kumsongezea Bwana sadaka kwa moto, kwamba ni sadaka ya kuteketezwa au dhabihu ya kuchinjwa, ili kuondoa nadhiri, au kuwa sadaka ya hiari, au katika sikukuu zenu zilizoamriwa, ili kumfanyia Bwana harufu ipendezayo, katika ng'ombe au katika kondoo. Ndipo yeye atakayetoa matoleo yake na amtolee Bwana sadaka ya unga ya sehemu 10 ya efa ya unga mwembamba uliochanganywa na robo ya hini ya mafuta. Na divai kwa sadaka ya kinywaji, robo ya hini utaiandaa pamoja na sadaka ya kuteketezwa au kwa dhabihu ya kuchinjwa kwa ajili ya kila mwana-kondoo. Au kwa ajili ya kondoo mume utaiandaa sadaka ya unga ya sehemu za 12 za efa ya unga mwembamba uliochanganywa na sehemu ya 3 ya hini ya mafuta. Na kwa sadaka ya kinywaji utasongeza sehemu ya 3 ya hini ya divai kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena hapo utakapomwandaa ng'ombe mume kwa sadaka ya kuteketezwa au kwa dhabihu ya kuchinjwa kwa kuondoa nadhiri au kwa sadaka za amani kwa Bwana, ndipo utakapotoa pamoja na huyo ng'ombe sadaka ya unga ya sehemu za 13 za efa ya unga mwembamba uliochanganywa na nusu ya hini ya mafuta. Tena utasongeza nusu ya hini ya divai kwa sadaka ya kinywaji, kwa sadaka iliyosongezwa kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Ndivyo itakavyofanywa kwa kila ng'ombe au kwa kila kondoo mume au kwa kila mwana-kondoo mume au kila mwana-mbuzi. Kama hesabu ilivyo ya hao mtakaowaandaa, ndivyo mtakavyofanya kwa kila mmoja sawasawa na hesabu yao. Wote ambao wamezaliwa kwenu watafanya hayo yote kwa kuandama mfano huo, katika kusongeza sadaka kwa moto ya harufu ya kupendeza kwa Bwana. Tena kwamba mgeni amekaa kwenu, au mtu yeyote aliyekaa kati yenu katika vizazi vyenu, naye yuataka kusongeza sadaka kwa moto na harufu ya kupendeza kwa Bwana. Kama ninyi mfanyavyo, na yeye atafanya vivyo. Katika huo mkutano kutakuwa na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akae pamoja nanyi. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Kama ninyi mlivyo, na mgeni atakuwa vivyo mbele za Bwana. Itakuwa sheria moja na amri moja kwenu ninyi na kwa mgeni akae nanyi. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli uwaambie, mtakapoingia nchi niwapelekayo, ndipo itakapokuwa ya kwamba hapo mtakapokula katika chakula cha nchi hiyo, mtamsongezea Bwana sadaka ya kuinuliwa. Katika unga wenu wa kwanza wa chengachenga mtasongeza mkate uwe sadaka ya kuinuliwa. Vile vile kama mfanyavyo sadaka ya kuinuliwa ya sakafu ya kupuria nafaka, ndivyo mtakavyoiinua. Malimbuko ya unga wenu mtampa Bwana sadaka ya kuinuliwa katika vizazi vyenu. Tena mtakapokosa, msiyashike maagizo hayo yote Bwana aliyomwambia Musa. Hayo yote Bwana aliyowaagiza kwa mkono wa Musa, tangu siku hiyo Bwana aliyoleta maagizo, na baadaye katika vizazi vyenu. Ndipo itakapokuwa kama ni kosa lililofanywa pasipo kujua, wala mkutano haukuwa na fahamu, ndipo mkutano wote utasongeza ng'ombe mume mmoja mdogo kuwa sadaka kuteketezwa, kuwa harufu ya kupendeza kwa Bwana, pamoja na sadaka yake ya unga na sadaka yake ya kinywaji, kama amri ilivyo, na mbuzi mume mmoja kuwa sadaka ya dhambi. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya mkutano wote wa wana wa Israeli, nao watasamehewa. Maana lilikuwa ni kosa, nao wamekwisha leta matoleo yao, sadaka iliyosongezwa kwa Bwana kwa moto, na sadaka yao ya dhambi pia wameileta mbele za Bwana kwa ajili ya kosa lao. Nao mkutano wote wa wana wa Israeli watasamehewa, na mgeni akae kati yao, maana katika habari zao hao wote jambo hilo lilitendeka pasipo kujua. Tena kama mtu mmoja akifanya dhambi pasipo kujua, ndipo atasongeza mbuzi mmoja mke wa mwaka wa kwanza kuwa sadaka ya dhambi. Naye kuhani atafanya upatanisho kwa ajili ya huyo mtu akosaye atakapofanya dhambi pasipo kujua mbele za Bwana, ili kufanya upatanisho kwa ajili yake, naye atasamehewa. Takuwa na sheria moja kwa huyo afanyaye neno lolote pasipo kujua, kwa huyo aliyezaliwa kwenu kati ya wana wa Israeli, na kwa mgeni akaye kati yao. Lakini mtu afanyaye neno lolote kwa kusudi, kama ni mzalia, kama ni mgeni, huyo amtukana Bwana, na mtu huyo atakatiliwa mbali na watu wake, kwa sababu amelidharau neno la Bwana na kuyavunja maagizo yake. Na mtu huyo atakatiliwa mbali, uovu wake utakuwa juu yake. Kisha wakati huo wana wa Israeli walipokuwako jangwani, wakamwona mtu mmoja akikusanya kuni siku ya Sabato. Hao waliomwona akikusanya kuni wakamleta kwa Musa na Haruni na kwa mkutano wote. Nao wakamweka kifungoni, maana lilikuwa halijasemwa atakalotendwa. Bwana akamwambia Musa, mtu huyo lazima atauawa. Mkutano wote watampiga kwa mawe huko nje ya marago. Basi mkutano wote wakampeleka nje ya marago, nao wakampiga kwa mawe, akafa, kama Bwana alivyomwagiza Musa. Kisha Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na wana wa Israeli na kuwaagiza ya kwamba wajifanyie vishada katika ncha za nguo zao katika vizazi vyao, tena ya kwamba watie katika kila kishada cha kila ncha nyuzi za rangi ya samawi, nacho kitakuwa kwenu ni kishada, ili mpate kukiangalia na kuyakumbuka maagizo yote ya Bwana na kuyafanya. Tena kwamba msiende kutangatanga kuandama mioyo yenu wenyewe na macho yenu wenyewe ambayo mlikuwa mkiandama kwa uasherati hapo kwanza, ili mpate kukumbuka na kuyafanya maagizo yangu yote na kuwa watakatifu kwa Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewaleta kutoka nchi ya Misri, ili kwamba niwe Mungu wenu. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mlango wa 16. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa. Nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao, Bwana naye yu kati yao. Nini basi kujitukuza juu ya mkutano wa Bwana? Musa aliposikia maneno haya akapomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni kina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake. Maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsongeza kwake. Fanyeni neno hili, twaeni vyetezo, ninyi Kora na mkutano wake wote, vitieni na moto, mkaweke na uvumba juu yake mbele za Bwana kesho. Kisha itakuwa ya kwamba mtu Bwana atakayemchagua yeye atakuwa mtakatifu. Inawatosha ninyi, enyi wana wa Lawi. Musa akamwambia Kora, sikizeni basi, enyi wana wa Lawi. Je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake, ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wa wana wa Lawi pamoja nawe? Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Kwa sababu hii wewe na mkutano wako wote mmekusanyika kinyume cha Bwana. Na Haruni, je, yeye ni nani hata mkamnung'unikia? Kisha Musa akatuma kuwaita Dathani na Abiramu wana wa Eliabu, nao wakasema, hatuji sisi. Je, ni jambo dogo wewe kutuleta kutoka nchi iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Kisha hukutuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba mizabibu. Je, unataka kuwatoboa macho watu hawa? Hatuji. Musa akakasirika sana, akamwambia Bwana, usiikubali sadaka yao. Mimi sikutoa hata punda mmoja kwao, wala sikumuumiza hata mtu mmoja miongoni mwao. Kisha Musa akamwambia Kora, wewe na mkutano wako wote iweni hapa mbele ya Bwana kesho, wewe na wao na Haruni. Mkatwae kila mtu chetezo chake na kutia uvumba juu yake, mkavilete mbele za Bwana, vyetezo 250. Wewe pia na Haruni, kila mtu na awe na chetezo chake. Basi wakavitwaa kila mtu chetezo chake, wakatia na moto ndani yake, wakatia na uvumba juu ya moto, na kusimama pale mlangoni pa hema ya kukutania pamoja na Musa na Haruni. Kisha Kora akakutanisha mkutano wote kinyume chao mlangoni pa hema ya kukutania, na utukufu wa Bwana ukatokea mbele ya mkutano wote. Kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuwaangamiza mara moja. Nao wakapomoka kifudifudi, wakasema, E Mungu, Mungu wa roho za wenye mwili wote, je, mtu mmoja atafanya dhambi, nawe utaukasirikia mkutano wote? Bwana akasema na Musa na kumwambia, nena na mkutano na kuwaambia, ondokeni ninyi hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu. Basi Musa akainuka na kuwaendea Dathani na Abiramu, na wazee wa Israeli wakaandamana naye. Akasema na mkutano na kuwaambia, nawasihi, ondokeni penye hema za hawa watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao zote. Basi wakaondoka hapo karibu na maskani ya Kora na Dathani na Abiramu pande zote. Nao kina Dathani na Abiramu wakatoka nje, wakasimama mlangoni mwa hema zao, pamoja na wake zao na wana wao na watoto wao wadogo. Musa akasema, kwa jambo hili mtajua ya kwamba Bwana amenituma ili nifanye kazi hizi zote, kwa kuwa mimi sikuzifanya kwa akili zangu mwenyewe. Kama watu hawa wakifa kifo cha siku zote, kama watu wote wafanyavyo, au kama wakipatilizwa kwa mapatilizo ya watu wote, hapo basi Bwana hakunituma mimi. Lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukia shimoni wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno haya yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza, na watu wa nyumba zao na wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Basi wao na wote waliokuwa nao wakashukia shimoni wali hai, nayo nchi ikawafunika, wakaangamia kutoka mle mkutanoni. Nao Israeli wote waliokuwa kando kando yao wakakimbia kwa ajili ya kilio chao, kwa kuwa walisema, nchi isije kutumeza na sisi. Kisha moto ukatoka kwa Bwana ukawateketeza hao watu 250 waliofukiza uvumba. Kisha Bwana akanena na Musa na kumwambia, mwambie Eleazari mwana wa Haruni kuhani avitoe vile vyetezo hapo penye moto, ukaumwage huo moto kule, kwani ni vitakatifu, vile vyetezo vya hao waliofanya dhambi na kuzihasiri nafsi zao wenyewe, na vifanywe mbao za kufuliwa kwa kifuniko cha madhabahu, kwa kuwa walivisongeza mbele za Bwana, navyo ni vitakatifu. Vitakuwa ishara kwa wana wa Israeli. Basi Eleazari kuhani akavitoa vile vyetezo vya shaba vilivyosongezwa na hao walioteketezwa, nao wakavifua viwe kifuniko cha madhabahu, viwe ukumbusho kwa wana wa Israeli, ili mgeni awaye yeyote asiye wa kizazi cha Haruni asikaribie kufukiza uvumba mbele za Bwana, asiwe mfano wa Kora na mkutano wake, kama Bwana alivyonena naye kwa mkono wa Musa. Lakini siku ya pili yake mkutano wote wa wana wa Israeli wakamnung'unikia Musa na Haruni, wakasema, ninyi mmewaua watu wa Bwana. Basi ilikuwa hapo huo mkutano ulipokuwa umekutanika kinyume cha Musa na kinyume cha Haruni, wakaangalia upande wa hema ya kukutania, na tazama, hilo wingu likaifunika hema, na utukufu wa Bwana ukaonekana. Na Musa na Haruni wakaenda hapo mbele ya hema ya kukutania. Naye Bwana akanena na Musa na kumwambia, ondokeni kati ya mkutano, ili niwaangamize mara moja. Wao wakapomoka kifudifudi. Musa akamwambia Haruni, haya, shika chetezo chako, ukatie moto ndani yake, moto wa madhabahuni, kisha utie na uvumba juu ya moto, ukakichukue haraka, uende nacho katika huo mkutano, ukawafanyie upatanisho, kwa kuwa ghadhabu zimetoka kwa Bwana, hiyo tauni imeanza. Basi Haruni akashika chetezo kama Musa alivyonena, akapiga mbio, akaenda katikati ya mkutano. Na tazama, tauni ilikuwa imeanza kati ya watu. Akatia uvumba juu ya moto na kufanya upatanisho kwa ajili ya hao watu. Akasimama kati ya hao waliokufa na hao waliokuwa wakali hai. Tauni ikazuiwa. Basi waliokufa kwa tauni walikuwa 14,700, zaidi ya hao waliokufa katika jambo la Kora. Haruni akamrudia Musa pale mlangoni pa hema ya kukutania. Hiyo tauni ikazuiwa.